Maimartha ameiposti hii video ya Harmonize akimfanyia massage ya mguu Kajala Masanja, alafu Harmonize akawa anadai kuwa hawezi kufanya hicho ambacho anamfanyia Kajala Masanja mwanamke mwingine yoyote yule duniani, kitu ambacho Kajala Masanja aliangua kicheko kikubwa kweli kweli, na kusema hebu niache bwana, kwa sababu anaona kabisa kuwa huyu jamaa ameanza kunipanga kunidanganya. Sasa Maimartha bwana ameposti hii video,
And I'll never do this to any woman in the world.
We.
And I'll never do this to any woman in the world.
We.
Sorry.
Ah, mpaka nimecheka kwa.
alafu nakuja na kuandika tu kwamba hapa siwezi kufanya hivi kwa mwanamke yoyote yule Harmonize. Siwezi kufanya hivi kwa mwanamke yoyote yule, alafu akaweka Harmonize mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa kwa Maimartha ni mengi, kila mmoja pia akizungumza lake. Huyu akaja akasema du, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema Kajala kajua kabisa hapa anapigwa, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema anatafuta mdada au mkaka anayejua kusuka mitindo yote, awe mnyenyekevu kwa wateja na mcheshi, anitafute DM. Kwa sababu kwamba nikikumbuka mimi sina wa kunifanyia hivyo, nazidi kulia kwa sauti. So huyu hapa anasema yeye hana wa kumfanyia hivyo, so anachanganyikiwa, anajikuta analia kwa sauti. Huyu akaja akasema tunasubiri na ya kwako pia Maimartha. Huyu akaja akasema kuwa matured ladies ndo mpango mzima, watoto wa 2000 kuolewa no. Akili zenu bado changa. Matured ladies ndo mpango mzima, watoto 2000 kuolewa no, akili zenu bado ni changa. By the way, Maimartha hapa ameandika pia kwamba Valentine ya Kajala Masanja na Harmonize wana kwamba tunawasubiri Zuchu na Diamond Platnumz. Valentine ya Kajala Masanja na Harmonize tunawasubiri Zuchu na Diamond Platnumz sasa. Unaona bwana, so huyo ni Maimartha anasema hii ni Valentine ya Kajala Masanja na Harmonize, bado tunasubiri heka heka ya Zuchu na Diamond Platnumz. Tuweze kuona vipi na wao wanatoka vipi au wanaibuka na matukio yapi. Huyu akaja akasema kuwa tunataka na wewe pia Maimartha tuone. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo. Huyu akaja akasema kuwa Mungu usinipite na mie, nataka kwamba nataka wa kufanana naye kama Kajala alivyopata Harmonize. Huyu akaja akasema da jamani, watu wanapendana nyie, kwa sababu kwamba ngoja nioge nitoke pengine nikakutana na Harmorapa. So huyu hapa anasema eti ngoja aoge naye atoke pengine akakutana na unajua tena bahati bwana haiwezi kukukuta ukiwa ndani. So huyu hapa anasema aoge atoke azunguke zunguke kidogo angalie kama kuna chochote kitu anaweza akakutana nacho huko mtaani. Huyu akaja akasema yes, namna hiyo hata mie nafanyiwa hivyo hivyo na lokole. Huyu akaja akasema kwamba du, hilo dole gumba. Huyu akaja akasema midole kama mitangawizi. Huyu akaja akasema jamani, hivyo vidole vya Kajala Masanja au akasema kwamba hata mimi nina wasiwasi navyo, vidole gani vibaya hivyo? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja anajichubua jamani, wakati alikuwa na ngozi moja tamu mno, asi hivi kawa sijui kama nini. So watu wanamsema vidole, wengine wanamsema ngozi. Alida ni kushambulia tu. Ni kushambulia tu ili mradi mtu asienjoy maisha yake. Huyu anasema kwamba hivyo vidole kwio, kwa sababu kwamba kwetu hapo katikati ya kidole gumba mtu akiwa amechanika hivyo hata msambwanda unakuwa hivyo hivyo. Inawezekana Kajala Masanja. Huyu akaja akasema yani kwa umri tuliofikia kwa sasa kufanya mambo haya hadharani na watoto tuliowazaa tayari wakubwa, aibu sana ise. Mbona mwanae hafanyi huu ujinga na bwana wake? Mama mtu kwanza ana kiserengeti boy, alafu anafanya upumbavu hivi, shida yake ni nini?
Mbona anajijengea picha chafu mtu mzima kisheti. Huyu akaja akasema umekunywa chai mai wangu kwanza, mbona kama una hasira sana? So huyu hapa anasema kuwa Kajala Masanja anachokifanya sio sawa, kwa sababu hata mwanaye Paula afanyi hicho ambacho anakifanya Kajala Masanja. Anaongezea kusema eti Kajala Masanja yuko na Serengeti Boy. Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa hawa kuachana ni ngumu sana mpaka labda mmoja afe. Hawa kuachana ni ngumu sana mpaka labda mmoja afe. Mwingine anasema, nasemaje? Anasema nyie mkiachana tena tunawachapa, tutawachapa. The real definition of love. Hapo ndo nimeelewa sasa hiyo verse ya kwanza ilikuwa ni ya nini. Huyu akasema kwamba when time is right, the Lord will make it happen. When the time is right, the Lord will make it happen. Huyu akaja akasema hii ya sasa haina comeback. My favorite couple, nawapenda sana. Da, anasema umekuwa mtoto tena dada yetu. Umekuwa kama wewe ndo mdogo wake Paula. Mimi nikisimama na Kajala Masanja mimi ndo naonekana ajuza walai. Udongo wa mama Paula ni kiboko. Huyu akaja akasema twende gym au tufanyeje? Huyu akaja akasema badilika maisha yako utakuwa kama Kajala. Kwa sababu kwamba gym mimi nilishindwa ndugu yangu. Huyu akasema kwamba tupe mbinu maana hii ni mbaya. Huyu akaja akasema twende gym tu sasa, huyu ni binti katuzi, huyu ni binti kunizidi mimi. Huyu akaja akasema kwamba nacheka kama mazuri lakini issue ni deep sana ise. Kajala Masanja anazidi kwamba Kajala Masanja anazidi kutuacha kwenye uzee. Huyu anasema kuwa my favorite person, nawapenda sana jamani, Mungu awaweke. Huyu anasema kama katoto vile cha class 7 jamani, jamaa anatoka na mwanamke mzuri sana jamani, watu wangu wa nguvu nawapenda sana, so beautiful shemshem, my favorite couple in the world. Kichwa cha bro. Huyu akaja akasema Kajala makes Harmonize looks nice. Kwa sababu kwamba Rajabu umetuheshimisha kaka Harmonize. Kajala Masanja always you look so beautiful than yesterday for real. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mke ni wetu na tunaringa naye. Kajala Masanja smile, look, anasema look how she is glowing. Huyu akaja akasema nianze na mimi jamani, kunyoa kipara labda naweza nikapata Kajala wangu. Kwa sababu kwamba Kajala na mume wake Mr. Kipara. Rajabu usikute hadi leo hujapata penzi. Huyu akasema kwamba my love na kukubali sana Kajala, love you so much Jesh from Kenya. Mambo kwa ushahidi. Hii ndo tunataka sasa. I'm so proud of you my dear. Nitaubeba our best couple. Huyu anasema bangi ni mbaya. Wanangu Harmonize ka zombie. My favorite couple, nawapenda sana. Mmetaka kama mmetoka, mmetakata kama watoto wa mwaka 2000.